Wito huo alipofunga mafunzo ya uhamasishaji wa jinsia ya watoto wa kike na wa kiume, amesema taasisi ya FAWE imekuwa ikichukua juhudi mbalimbali kuwaelimisha wanawake katika shughuli za kiuchumi ili waweze kupiga hatua za maendeleo.
Mtakuwa mabalozi wazuri na watetezi wazuri wa masuala ya udhalilishaji wa kijinsia na unyanyasaji, kwa sababu masuala haya imekuwa ni ndwele kubwa, inatuathiri sana.
Mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya vyuo vya amali Dr. Bakari Ali Silima amewasisitiza walimu hao kuwa karibu na wanafunzi wa kike pamoja na kuwahimiza katika shughuli zao za masomo yao ili kuweza kufaulu vizuri.
Kwamba ile taaluma mnaoipata hapa sio kwa ajili ya mwani tu, yani wale wanafunzi wa mwani tu wa kike, mpaka wale wanafunzi wa kike waliokuwa katika fani nyingine ambazo ziko katika vituo vyetu.
Mkufunzi wa mafunzo hayo kutoka taasisi ya FAWE Tanzania Bara, Bi Neema Kitundu, na washiriki wa mafunzo hayo wameahidi kufikisha elimu hiyo kwa wanafunzi ili wanawake nchini wapate maendeleo na kuweza kujikwamua kiuchumi.
Grupu hii iliyopata mafunzo, wito wangu kwao ni kwamba watakapofika kule kwenye vituo walikotokea, basi wakaweze kuingiza hii package walioipata hapa ya gender responsive pedagogy kwenye mipango yao ya vyuo.
Yamenifunza kuweza kujua jinsi gani ya kuzishirikisha jenda zote za jinsia mbili kwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume.
Nikiripoti Fatuma Mzee, ZBC.